Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu, ikiwa utamchukia ndugu yako, basi hiyo chuki itaanza kukuumiza wewe mwenyewe. Wewe ndiye ambaye utakayeshughulisha akili yako, moyo wako kwa kumfikiria yule ambaye unayemchukia. Unakosa raha, unakosa utulivu, ni kwa sababu tu umemchukia ndugu yako. Kila wakati unafikiri, kwa nini awe vile? Kwa nini leo ana gari? Kwa nini ana nyumba? Kwa nini amepata kazi? Kwa nini ana hela? Mimi sina vyote hivyo. Kwa nini awe vile? Wewe ndiye ambaye unayeumiza moyo wako, na hiyo ni mtu mmoja tu ambaye unayemfikiria hivyo, ambaye umemchukia. Haya, una watu wawili, una watu watatu, wanne, watano. Kuna watu wengine wamechukiana na watu wengi sana. Katika hao watu wengi, akianza kumfikiria mmoja baada ya mmoja, anaumiza moyo wake, anaumiza akili yake kwa kumchukia ndugu yake. Ndugu yangu, chuki inaanza kukuangamiza wewe mwenyewe. Chuki inakudhuru wewe mwenyewe kabla ya kumfikia ndugu yako. Tujifunze kwa kisa hiki, kisa ambacho kina mafunzo, kisa chenye anwani inayosema akiasu tamatimi, mifuko ya nyanya. Mwalimu mmoja aliamua kuwapa mazoezi wanafunzi wake, akawaambia, nendeni kila mmoja akatafute mfuko, na katika mfuko ule kila mmoja aweke nyanya, na nyanya idadi yake iwe ni kulingana na watu ambao mnawachukia. Yaani wewe angalia nani unamchukia. Ukishajua unamchukia fulani, basi chukua nyanya, andika jina lake, weka kwenye mfuko. Ukiona kuna wapili unamchukia, andika jina lake, weka kwenye mfuko. Ukiona kuna watatu, chukua nyanya ya tatu, hivyo hivyo, andika jina lake, weka kwenye mfuko. Kwa kadiri ya idadi ya watu ambao unawachukia, ndivyo andika majina yao na uweke ndani ya mfuko. Wanafunzi wakaondoka, wakaenda wakalifanya hiyo kazi, wakakusanya nyanya, kila mmoja kwa idadi yake akaweka ndani ya mfuko. Wakarudi kwa mwalimu, mwalimu, tumekamilisha zoezi. Mwalimu akawaambia, sasa nakupeni wiki moja. Ndani ya hii wiki moja kila mmoja mfuko wake aubebe na ahakikishe kila anakokwenda yupo na mfuko wake, asiuweke chini. Kila anakokwenda aende na mfuko wake ndani ya wiki moja. Kisha wiki moja rudini. Wanafunzi wakaondoka, kila mmoja na mfuko wake. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndugu yangu, nyanya siyo karanga, nyanya siyo mahindi. Nyanya ikaanza kuvunda, nyanya imeanza kuoza, baadaye maji inatoa harufu, inanuka. Lakini mwanafunzi kashaambiwa kila anakokwenda hakikishe mzigo huo wa nyanya awe nao. Wanafunzi wakapata adha sana, wakapata tabu sana, wanatamani ile wiki ikatike haraka ili warudi kwa mwalimu. Baada ya wiki wakarudi kwa mwalimu. Mwalimu akawaambia, madha tashuruni, ehe, nini mnahisi? Mnahisi nini kutokana na hilo zoezi? Kila mmoja akaanza kusimulia uzito aliyoupata, adha aliyoipata. Mwenye nyanya moja, mbili, tatu, nne, tano, kila mmoja anasimulia, lakini yule mwenye nyanya tano ikaonekana yule kapata mazito zaidi. Nyanya tano, uvundo umeongezeka, uozo umeongezeka, harufu imeongezeka, kwa sababu ni nyanya tano tofauti na nyanya moja. Mwalimu akasema, nyinyi mmepata tabu kwa wiki moja tu, mmeipata hiyo tabu. Kuna watu ambao wanawachukia ndugu zao, tena na watu wengi aliowachukia, amewajengea uadui.
Anawafikiria hao watu kila siku, kila siku anaumiza kichwa chake ndani ya uhai wake wote, uhai wake wote anamuwaza huyo mtu, anawawaza hao waliowachukia. Ndugu yangu, watu wanachukiana, inafika wakati mtu anasema asinizike wala asiingie katika jeneza langu, asiguse mwili wangu nitakapokufa. Ni chuki ya muda mrefu. Sasa huyu mwenye chuki hii, yeye ndiye ambaye anayeumia, anaumia sana kuwawaza hao ndugu zake aliowachukia. Kwa nini wamepata kile? Kwa nini wako vile? Kwa nini wana mafanikio? Ndugu yangu, tunaumiza sana akili zetu, tunaumiza sana nyoyo zetu, tunakosa usingizi kwa sababu ya kuwafikiria watu ambao Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaneemesha. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewapa. Kama wewe umenyimwa, basi aliyekunyima ni Mwenyezi Mungu, na kama yule amepewa, yule kapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini sasa ujiumize kwa sababu ya kumfikiria ndugu yako aliyopewa neema na Mwenyezi Mungu? Ndugu yangu, tuchukue mafunzo. Kiuhalisia ni kweli kabisa, wale watu wenye chuki wanaowachukia watu wanaumia sana. Yaani yeye ndio anayeumia kwa mafanikio ya ndugu yake. Ndugu yake akifanikiwa tu kanunua kagari kapili, basi tabu imeongezeka kwake. Kwa nini? Ndugu yake akiona si kafanikiwa kajenga nyumba, kwa nini? Ndugu yake kapandishwa cheo kazini, kwa nini? Anaumia kwa nini? Kwa nini? Yeye ndo anazidi kuteseka. Tuache chuki ndugu yangu, tuache kuumiza nyoyo zetu kwa sababu ya neema ambazo wanapewa ndugu zetu, jamaa zetu, tukawafikiria sana, tena kwa kuwachukia, kuwaombea mabaya pia. Mtu anakaa wakati mwingine anaomba kabisa ndugu yake aharibikiwe, ana magari, magari yake yaharibike, yapate ajali, yuko kazini anaombea afukuzwe kazi. Ndugu yangu, tunaumia sana. Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji, akiamua kutoa kwa mtu, we hata ufanye nini huwezi kusababisha ikaondoka kile alichopewa, mpaka mwenyewe Mungu aamue. Mwenyezi Mungu akiamua kumnyima mtu hakuna wa kumpa. Kwa hiyo tusiumize nafsi zetu, tusiumize nyoyo zetu, tuishi hali ya kuwa hatuna chuki ndani ya vifua vyetu. Kwa hakika tutaishi kwa raha mustarehe. Tuache kuchukiana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.